Habari gani mwanafamilia wa Tugeza Online, leo tena tumekutana kwa taarifa zote ambazo trend huko kwenye mitandao ya kijamii. Tupo na mrembo wa Afrika, tupo na mrembo wa Tanzania, namzungumzia mwanadada Hamisa Mobetto. Da, aisee, kikweli Hamisa kwenye upande wa kuvaa, jamani, mimi sijawahi kuona kwa Tanzania. Uongo mbaya, hata kama mtanitukana, mimi nasema Hamisa anajua kuvaa, anajua kujipangilia. Ni mdada fulani ambaye kikweli hachoshi kumtazama. Yaani ukimwangalia unasema kwamba da, hii ni mali ya kwenda, hii ni mali safi kabisa. Yaani mwanamke anavutia sana kikweli, kuanzia umbo, rangi na kila kitu. Ningekuwa na pesa mimi kwa kweli Hamisa sidhani kama ningekuacha. Hamisa wewe, mimi ungekuwa ni mke wangu kabisa, tena mke wa halali wa ndoa. Sema tu ni kwa sababu sina pesa, acha nibaki tu kukuongelea na kukusifia kwamba umebarikiwa sana. Umebarikiwa utu na utulivu, umebarikiwa kila kitu. Yaani ni mwanamke ambaye anafaa kuwa na mwanaume yoyote mwenye akili timamu hapa duniani. Ana sifa, anavutia, ananukia, yaani ana kila kitu ambacho ni kizuri Hamisa Mobetto. Licha ya kusema kwamba wewe ndio ulisababisha ukavunja mahusiano ya ZARI na Diamond kwa kuingilia na kulazimisha kuzana Mondi, lakini hayo yote shagapita. Tunachokiongelea sasa hivi ni uzuri wa Hamisa Mobetto na kuvaa vizuri kuliko wote. Yaani kifupi, kwa mastaa wa kibongobongo watasubiri sana kwa Hamisa Mobetto. Miaka raki hamtakuja kumfikia. Namsifia kwa sababu ni mzuri. Wazuri ni wengi, lakini Hamisa kawakalisha wengi sana. Jamani, mimi ni sehemu mwongeaji sana, acha nikusogezee kile alichokiandika Hamisa baada ya kuwa ameposti picha tatu safi kabisa, picha ambazo zimenyoka za kumuonyesha umbo lake, za kuonyesha uzuri wake. Lakini Rick Ross akiona hivyo anasema kwamba Berea is here, Berea is there. Mambo yatakuwa ni moto sana. Hamisa akaposti picha ya kwanza na akasema kwamba kama sio mimi halafu atakuwa ni nani? Akauliza swali if not me then who? Lakini pia na picha ya pili akaandika kwamba in the world full of them be you, kwamba duniani kwenye ulimwengu huu kuna watu wengi sana, ila kuwa wewe siku zote, kuwa wewe siku zote, endelea kuwa wewe. Anasema kwamba if he say he don't want me back, he be lying, kwamba kama kuna mtu atasema kwamba hanitaki, kama kuna mtu anasema kwamba hanitaki, huyo mwanaume akasema hanitaki, lakini kwa nyuma anakuwa anadanganya kwamba mimi anajiongelesha tu kwamba sikutaki, lakini ukweli ni kwamba anakuwa ananitaka. Baada ya kupost hiyo picha, hizo picha, kuna mtu akaja huyu hapa Shamsa akasema kwamba mi kibongezi, wasema wow, nimeshtuka, yani nikiona picha zako kari roho inapasuka. Sasa najiuliza wasiokupenda unawakoseshaje furaha jamani? Hizi picha ni kali mno, yani pressure za maex zinapanda na kushuka. We mwanamke ni mzuri sana, Hamisa ni mzuri mno. Unasema kwamba no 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 baby, wewe ni mzuri forever. Na comment nikiwa Saudi Arabia. Wasema mwanangu mimi mkubwa, mwanangu mimi mkubwa wake mimi Mobetto, penda mnyamwezi wangu wakiri, mtu mwenye matunda, mti wenye matunda siku zote ndio upigwa mawe. Kuwa imara zaidi na zaidi, wameshindwa kufanya chochote. Wewe ni mzuri sana, wanakuongelea kwa mabaya lakini hawatoweza. Wanasema kama walivyosema Wema, unatumia nguvu nyingi kumfikia tangu posti picha na video 10, ila bado upo pale pale milioni 10. But mwenzako akiposti kidogo tu followers wanaongezeka, wewe mpaka ukae uchi ujibinue, sijui unafanyaje du. Hongera kwa kutumia nguvu nyingi sana. Swala la kugombania followers, kwa sababu Wema Sepetu ana followers milioni 10 point kama moja, lakini Hamisa na followers milioni 10. Sasa namwambia kwamba Hamisa anatumia muda mwingi sana kuposti vitu, lakini ukipita kwenye page ya Instagram pia ya Wema Sepetu anaposti sana siku hizi. Anasema sasa hivi kazae na Burna Boy, achana na hivi vigwendu vya kibongo. Hamisa mtafute Burna Boy za naye ni msanii mkubwa sana sasa hivi Afrika. Anasema sex you deserve, wewe ni mzuri sana dada. Wanasema wow, tell them, waambie wenye roho mbaya waumie, wewe ni mrembo haswa, mrembo wa dunia. Huwa nikiwa nje ya nchi nawatambia kuwa tuna wanawake wazuri sie. Yaani tena picha za kwanza kuonyesha huwa ni za kwako, na kupenda sana Hamisa wangu. Sasa mwanamke mzuri hapa Bongo ni Hamisa Mobetto, ukibisha vua nguo.
Yani hiyo haipingiki. Huyu ndo mwanamke ambaye anawakilisha vizuri Bongo. Wanasema yani kuimba hujui kabisa, hata kama umefunga comment kule tuna comment huku. Wanasema kwamba du I say tamaa, natamani sana huyu mwanamke angekuwa ni saizi yangu, alafu ni wa sehemu yangu, ningemfanya juu chini nikawa naye. Nampenda sana Hamisa. Wanasema kwamba Hamisa wewe ni kiboko, yani unajua unajua tena, unavaa unavaa tena. Huyu akaja akasema kwamba Hamisa kiboko kabisa, nakupenda sana wewe mwanamke. Wanasema kwamba du I love you. Wanasema kwamba wakishua huyu. Wanasema kwamba your body, shemeji yangu anakula pazuri sana, yani shemeji yangu anafaidi mno. Wanasema wa kwangu mimi peke yangu, looking so good, yani umependeza sana, sina la kusema. Haya ndo mambo yako ya kujibizana na walimwengu. Enjoy life mami, nakupenda sana Hamisa. Wanasema kwamba thanks Hamisa wangu kwa kuwanyosha na kuziba midomo watu. Wanasema tarehe 31 nataka niwe na kuangalia wewe tu na kuzumu wewe tu Hamisa Mobetto wangu, yaani maposti mengi mengi yawe kwako, na kupenda sana mwanamke usiyekuwa na makuu, unajua unajua tena. Huyu anasema kwamba Hamisa Mobetto wewe ni moto wa kuotea mbali, fire. Wanasema kwamba star wa Bongo niliyomfollow ni Hamisa Mobetto tu, yaani wewe ndo unanifurahishaga wewe, nikikuangalia unavyovaa natamani na mimi kamwili kako niwe kama wewe Hamisa, nakupenda mno, yaani una sifa zote ambazo nazitaka kwa mwanamke wangu. Wewe ni mwanamke hodari, wewe ni mwanamke mpambanaji, wewe ni mwanamke mzuri, hakuna anayepinga hilo. Umebarikiwa sana. Mwenyezi Mungu azidi kukuweka kwa ajili yetu, tunakupenda mno Hamisa wetu. Wanasema kwamba ila Hamisa ni chombo jamani. Yani hata kama umeachwa na huyu mwanaume Diamond, ila wewe ni chombo, hakuna anayebisha. Anayebisha kwamba wewe sio mzuri akalie wembe imchane chane apotele mbali, ila wewe ni chombo, wewe ni habari nyingine. Kifupi, umebarikiwa sana Hamisa wetu. Kwamba Hamisa ni chombo cha hatari, Hamisa ni mrembo, Hamisa ni mzuri. Wenye kubisha wabishe, lakini ukweli ndo huo, Hamisa ni mrembo sana. Hamisa ni mrembo tena mrembo zaidi. Ni hatari sana kwa kweli. Hongera sana kwako Hamisa Mobetto, naona watu wanakukubali sana, wanakubali mno. Wanasema kwamba kwani shida ni nini jamani? Kwani shida ni nini? Mimi nampenda Hamisa wangu toka naanza kumfahamu, sijaona star anevaa kama yeye vizuri. Weka comment yako chini na mimi nitapita nayo. Chao.